Yafahamu mambo 24 ambayo hujawahi kuyajua kumuhusu paka. Mwandishi anaitwa Comrade Mbwana Aliyamtu, mimi naitwa Tausi Khalifa. Jambo la kwanza, kama ingetakiwa paka awe na kitambulisho cha NIDA, basi asingejisajili kwa alama za vidole, bali angesaini kwa alama ya pua, kwa sababu kwa kupitia pua zao ndio utapata upekee wa kila paka duniani. 2. Paka wengi ni mashoto kwa maana ya miguu yao ya kushoto ndiyo hutawala katika shughuli zao nyingi. 3. Siku zote paka ni wapole. Wao hawapigani kwa ajili ya kuonyesha umwamba wao. Ukimwona paka anapigana, basi ujue anapigania haki yake, hasa hasa kulinda himaya yake. Jambo la nne ni kwamba watu wa zamani wa Misri walikuwa wakinyoa nyusi zao ili kuonyesha majonzi iwapo paka wao wa nyumbani atafariki. Jambo la tano, uwezo wa paka kunusa ni mara 14 zaidi ya uwezo wa binadamu. Jambo la sita, paka anaweza kuruka hadi futi 8 kwenda juu. Anaweza kuruka mara 6 ya urefu wa mwili wake. Jambo la saba, paka ana akili nyingi kuliko mbwa, kwa sababu paka ana zaidi ya neurons milioni 300, wakati mbwa ana neurons milioni 160, huku binadamu akiwa na zaidi ya neurons bilioni 80. Hizi neurons bilioni 80 kwa binadamu ni asilimia kati ya 10 hadi 20 ya akili ya binadamu. Jambo la nane, paka anaweza kuishi hadi miaka 30. Hadi sasa paka anayeshikilia rekodi ya dunia ya kuishi umri mrefu ni paka Cream Puff aliyeishi miaka 38 na siku 3. Paka huyu aliishi huko Texas nchini Marekani. Jambo la tisa, paka anavolia nyau nyau huwa anawasiliana na binadamu pekee. Wao wenyewe kwa wenyewe wala hawawasiliani kwa kulia nyau. Jambo la 10, paka huweza kujitibu majeraha kwa kukoroma. Paka wa nyumbani huweza kuzalisha frequency kati ya 25 hadi 150 Hertz. Kwa kiwango hiko kinaweza kusaidia mifupa ya misuli kukaa vizuri na pia kujitibu mwenyewe. 11, paka hawezi kuhisi ladha ya utamu. 12, mapigo ya moyo ya paka yanapiga mara mbili zaidi ya mapigo ya moyo wa binadamu. Kwa paka ndani ya dakika moja hupiga mapigo kati ya 110 hadi 140, wakati kwa binadamu ndani ya dakika moja hupiga kati ya 60 hadi 100. Jambo la 13, mwaka 2014 wanasaikolojia kutoka Ufaransa waliweza kugundua kaburi la mifupa ya paka inayokadiriwa kuwa ni zaidi ya miaka 9500 huko nchini Cyprus. Hapo awali watu waliamini kuwa paka walianza kuishi nchini Misri. 14, Paka Stubb aliwahi kuwa meya wa Talkeetna kwa miaka 20. Talkeetna ni mji mdogo wa Alaska. Kwa miaka 20 alikuwa anakosa mpinzani wa kugombea naye. Japo paka huyo hakuwa anashika madaraka ya kiutawala, lakini alikuwa anapendwa tu na watu wa Talkeetna. 15, paka mrefu zaidi duniani anaitwa Stewie. Alikuwa na urefu wa inchi 48.5, wakati paka mrefu kwenda juu, yaani tallest zaidi duniani, anaitwa Arcturus. Alikuwa na urefu wa kwenda juu wa inchi 19.5. Jambo la 16, asilimia 40 ya maisha ya paka wanayotumia kwa kulala. Kwa mfano, kama paka ataishi miaka 10, basi miaka 7 atatumia kwa kulala. 17, paka anayeshikilia rekodi ya utajiri zaidi duniani ni paka anayeitwa Blackie. Yeye ana utajiri wa paundi milioni 7 ambazo kama tutazibadili kwa thamani ya pesa ya Tanzania ya sasa, tunaweza kusema kuwa paka huyu alikuwa na zaidi ya utajiri wa bilioni 20 na milioni 900. Jambo la 18, kama hujawahi kumuona twiga akitembea au kama hujawahi kumuona ngamia akitembea, basi kamwangalie paka akitembea. Namna paka anavyotembea ni sawa na ngamia anavyotembea au namna twiga anavyotembea. Kwa hiyo, badala ya kusema mtoto ana mwendo wa twiga, unaweza kumwambia tu kuwa mtoto ana mwendo wa paka. Jambo la 19, mwaka 1963 ndio paka wa kwanza duniani alikwenda angani. Paka huyu alikuwa akiitwa Féliquette. Ndio alikuwa paka wa kwanza na wa pekee kwenda angani.
Jambo la 20, kwa asilimia 80 ya maumbile ya paka yanafanana na chui, lakini pia baadhi ya tabia za paka hufanana na chui. Jambo la 21, paka ana spidi ya MPH 30 wakati chui ana spidi ya MPH 40, lakini binadamu ana spidi ya MPH 28. Hapo wameangaliwa kina Usain Bolt, sio wewe kibonge. Jambo la 22, paka ana mifupa 230 wakati binadamu ana mifupa 206. Jambo la 23, paka anaweza kupata mimba akiwa na umri wa miezi 4 tu. Na jambo la 24, paka alianza kuishi nyumbani zaidi ya miaka 3600 before Christ. Mwandishi wa makala hii anaitwa Comrade Mbwana Aliamtu. Mimi naitwa Tausi Halifa. Usikose kuniandikia maoni yako hapo chini juu ya mambo haya 24 kumuhusu paka ambao hujawahi kuyajua. Asante kwa kuichagua Ananias Edgar TV.
Katika dunia ya sasa, watu wengi hupenda kusikiliza kuliko kusoma. Maana yake kuna uwezekano mkubwa wa watu kufuatilia jambo lako kwa urahisi zaidi kwa njia ya kusikiliza kuliko kusoma. Hali hii husababisha makampuni mengi, taasisi na hata mashirika ya umma na binafsi kutumia gharama kubwa kwenye uandishi wa wasifu, yani profiles, au hata matangazo kwa njia ya maandishi. Lakini cha kusikitisha, hupata mrejesho kidogo sana, hata kama posta au chapisho likionekana kuwafikia watu wengi.
Hii inasababishwa na nini?
Ni kwa sababu wengi huwa hawamalizi kusoma maandiko. Zaidi sana wanaishia aya ya kwanza, yani paragraph ya kwanza au ya pili, na kisha kuendelea na kazi zao.
Nini kifanyike?
Jibu ni wekeza kwenye matangazo au makala za sauti na video. Kwanza, inaokoa muda wa mteja wako. Pili, ni rahisi kuwafikia wateja wengi na kwa bei rahisi zaidi. Lakini tatu, utapata matokeo mazuri hasa kama sauti na jumbe vinavutia. Foma Entertainment. Tunaiweza kazi hiyo. Tuna timu inayoweza kukushauri, kukuandalia, lakini pia kuisimulia kazi yako na ikaleta matokeo mazuri. Timu hiyo ikisimamiwa na Denis Mpagaze na Ananias Edgar. Tunajivunia wateja wengi tu ambao wamethubutu kufanya kazi nasi na kupata mrejesho mzuri wa kile wanachofanya. Huduma zetu ni utengenezaji wa makala za wasifu, yani profile, kwa watu binafsi au taasisi, matangazo ya biashara, makongamano ya dini mbalimbali na mengineyo mengi, lakini pia kutengeneza makala maalumu ya sherehe za ndoa, send off na mikutano mbalimbali. Tembelea mfumo wetu wa mitandaoni wa huduma kwa wateja kupress order yako leo kupitia www.membership.formaentertainment.com au tupigie kupitia namba za simu zifuatazo 0753 886370 au 0659 98 27 64. Foma Entertainment. Love your passion.